J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Moja ya kitu ambacho nilikuwa natamani kukishuhudia siku moja ni kushuhudia msimu ambao Young Africans atakuwa imara na Simba Sports naye atakuwa imara, kwamba kiuchumi. Yaani Yanga sio ya mafungu tena ile ya buku, Simba nao sio ya mangungu, yani ni timu Simba ya Mo Dewji imejipata, Young Africa ya GSM imejipata. Nilikuwa natamani kuona bato itakuwaje. Alhamdulillah imepatikana msimu huu, tumeiona Simba ikiwa kiuchumi uambii kitu, Yanga nao kiuchumi uambii kitu. Tumeona bato, tumeona ligi ilivyochangamka. Sasa kumbe tulichokuwa tunakitamani kukiona tupate ushindani halisia, kimetupelekea kuona matukio machafu na mabaya ambayo mwanamichezo hatakiwi kuyaona uwanjani. Rushwa. Narudi kule kule, harufu ya rushwa. Yaani ubwanyenye wa Simba msimu huu, ubwanyenye wa Yanga Afrika msimu huu umetufanya tumeona harufu ya rushwa. Hiko ndio kitu ambacho sikuwahi kukitamani kukiona kwenye ligi. Kimetokea, nimekiona nikiwa hai na nitapambana nacho nikiwa hai hadi rushwa zinaondoka michezoni. Nafuatilia kwa ukaribu kabisa hadi mechi zilizosalia. Nimesema na ninakumbusha kama watu walihisi na natania au naongea ongea, niko tayari kushirikiana na TAKUKURU kwenye kila mechi, jicho kwa jicho, ili tuweze kunyoosha mpira wetu. Watu wanaamini kwamba eti ukisema wewe TAKUKURU ukiwatajataja wanakuja wanakukamata, kaa chini, sijui ni huko chini ya ulinzi. TAKUKURU hawako hivyo. Yaani TAKUKURU wanaweza wakaja wakakuchukua, bwana njoo sasa kunywa juice, tupige story, kula vizuri hapo. Ehe, unatuambiaje? Hivyo ndo story zinapigwa. Watanzania tuna uoga mwingi sana, hatuna uthubutu. Mimi nimejitolea kwenye uthubutu wa kupambana na rushwa michezoni. Nimenusa. Macho hayajaona ila pua yangu imenusa kuna rushwa. Masikio yamesikia kuna rushwa, kuna kubeti ndani yake. Yule John Noble huenda pia kumbe hakula rushwa kutoka Yanga. Huenda alibeti goli mbili. Yaani yeye mwenyewe tu huenda alibeti mimi hii game ishe goli mbili. Tukailaumu Yanga ya watu, tukainyoshia kidole Yanga, kumbe mtu kaja na tamaa zake, anakuja kubeti goli mbili ziingie kwenye ule mchezo na zilivyopatikana basi tena akanyoa, kala nyoya. Sasa hivi kakimbia yuko kwao Nigeria. Sasa watu kama hawa sio wanakuja wajanja wajanja. Nitakuwa nawakosea sana, lakini timu hizi za Tanzania pia hizi kubwa. Sijui nani atanikumbusha kwamba siku moja Simba na au Yanga ilishawahi kupata mafanikio makubwa ikiwa na wachezaji kutoka Nigeria. Kuna wakati fulani wa Nigeria hawaiwezi ligi ya Tanzania. Yaani kuna vitu fulani wanaviingiza ambavyo havina msingi. Ndio maana taarifa nimekwambia wanakuja wachezaji wawili wapya Simba wa kigeni. Wanaoondoka akiwepo Mnigeria Okejepha. Kwa maana yake kuna vitu vinatokea, tuachane na hizo kasumba, tucheze kwenye mpira, tucheze mpira wetu halali. Sasa msimu huu tumeonja tu joto. Tusubiri msimu ujao ambao Fadlu atakuwa ajengi tena timu, atakuwa na timu ya ushindani. Hawa sasa nao tatizo wanataka kujenga timu Yanga. Kwa wanaweza situpe ladha fulani hivi, lakini naamini tuna msimu mzuri sana msimu ujao.
Vipi timu zingine za chini, Azam na wengineo akina Singida?
Azam jana kwenye kipindi niliuliza swali moja nikaonekana kama nimeuliza swali gumu. Uzuri nina sikio la kusikia, ndugu zangu akanirekebisha akaniambia wewe hii kauli yako imekuwa ngumu sana, lakini ni kauli ambayo sijajutia kuitoa wala sijajutia kuuliza ile swali. Niliuliza kwamba pengine aliyetoa idea ya Azam kuwa na, kwa maana ya Bakhresa kuwa na timu ya mpira wa miguu alikuwa hayuko sawa, kwamba hakuwa serious, alikuwa tuna maono lakini hakujua namna ya kuitrain, kuifanya ile timu iweze kuwa bingwa. Yani kuna namna nafikiria hivyo. Sasa Singida Black Stars kwa baadaye naweza nikawaamini kwa baadaye, lakini si kwa sasa. Zishe kuniangusha Singida kama tatu nyuma. Isha kuja Singida United, ile Singida yenyewe kabisa ile ikapotea katika mazingira ya kushangaza. Ikaja Singida gani sijui ikapotea, imekuja Singida hii nayo naiona kabisa sometime yes sometime no. Hivyo zingepatikana timu kama yani Tabora fulani hivi zilizo serious, hawa Singida wala tusingewaimba kwenye ukubwa huo. Yani ingepatikana timu fulani hivi ziko serious. Mimi natamani tupate timu zenye level kama yani za uchumi tu, wa level hata wa Singida kama sita hivi. Timu ligi yetu sina timu 8, tupate 8 tu zenye ujazo ule. Tungepata ligi nzuri sana.
Tungepata ligi nzuri sana, na naamini hao wakubwa wasingeendelea kutawala ligi yetu. Kuna mmoja au wote wangeteleza na ubingwa ungeenda sehemu nyingine. Labda Azam ahame Dar es Salaam. Kwa mfano mimi nikiulizwa unafikiri Azam wafanye nini ili wawe bora? Mimi ningesema Azam ahame Dar es Salaam.
Sehemu nyingine.
Sio sehemu nyingine, aende sehemu hizi mbili. Aende Arusha ambako hakuna timu aliyoshika mashabiki wa Arusha. Ukitoa Simba na Yanga, hakuna timu kutoka Arusha yenye mashabiki pale. Utataja EFC Arusha, sijui Person zamani sana. Sasa Azam ana wigo wa kwenda kuuteka mji wa Arusha kwa mji wake. Aji mtu pale wao wanapiga, maana yake anaweza kuwa bingwa. Hamna Arusha pawezi, nenda Mwanza. Mwanza wako Pamba, lakini Pamba tunajua wapo tu, wako serious na ubingwa. Azam akienda kule kwanza na mtaji wa watu wa Mwanza, wa kanda ya Ziwa. Yaani kuna structure tu zikitengenezwa vizuri, Azam hawezi kutoboa akiwa Dar es Salaam. Tumalize tu hivyo labda. Yaani ahame Dar es Salaam kama anataka ubingwa na ukubwa wa hii nchi. Yaani uwezo ili awe bingwa, awe mkubwa zaidi hapa Tanzania ya Azam, avunje kwanza ukubwa wa Simba na Yanga Dar es Salaam kabla ya kuvunja kwenye nchi. Kwa Dar es Salaam peke yake hawezi. Ataweza kwenye nchi? Haiwezekani. Ahame akatafute mashabiki wake mkoani, mikoa iko mingi sana. Aende hata Rukwa huko, Sumbawanga, atasaidiwa na watu wa Sumbawanga kutengeneza mazingira. Anaweza akawa bingwa.
La mwisho kaka Farasi. Ligi nzima mchezaji gani ambaye amekukosha sana na umemkubali sana performance yake ndani ya msimu huu?
Tangu mwanzoni mwa msimu au hata walioingia dirisha dogo.
Hata kama ni dogo, lakini mchezaji ambaye wewe binafsi umemuelewa na umekubali kiwango chake, nani kiukweli amekukosha msimu huu. Umefurahishwa na uwezo wake, performance yake na kila kitu.
Mchezaji ambaye kwangu kiniuliza kwenye timu zote 16, mchezaji gani ambaye kwangu amefurahisha sana macho yangu, amekonga vizuri moyo wangu? Kumpata mmoja ni changamoto.
Mtaje kidogo tujue.
Kumpata mmoja ni changamoto.
Hata kama ni wawili, kama watatu sawa. Yote watatu fanya hata wanne, watatu, wangapi?
Hawanne hatuwezi kufika.
Basi hata watatu, hata wawili.
Sio watatu. Kwanza Jonathan Sowah,
So Singida Black Stars.
Singida Black Stars, amekuja kututukania washambuliaji wetu kwenye ligi tulioanza nao msimu kwamba ni mabwege tu. Nyinyi hamniambii lolote nyie, nyinyi ni mastreka ambao mnatengenezewa penalty nini. Mimi nimekuja kufunga magoli. Mechi chache tu ana goli nyingi kuliko mechi alizocheza kwenye ligi kaka. Kwa hiyo Jonathan Sowah kwangu mimi ni namba 1. Namba 2 natamani kuenda na Pacome Zouzoua. Ila Pacome naye maji kupwa maji kujaa. Injury kuna muda zina, lakini okay, kwa kila alichokifanya Pacome Zouzoua pia anakuwepo. Upande wa Simba Yusuf Kagoma.
Kagoma Yusuf.
Ya, sikuamini kama atakuwa na ubora huu wakati anasajiliwa kutoka Fountain Gate. Sasa ndio ipo zinachanganya. Yaani ile Kagoma alikuwa Fountain Gate au Singida, umo umo alikokuwa. Yaani alikuja, aliingia Simba kana kwamba ni mchezaji ambaye anatazamwa kama wa dharura. Yaani namba sio yake, ila akaja kuwakalisha mapapa pale benchi wamekaa. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kanipa kitu tofauti kabisa. Upande wa Hamza nitamzungumzia siku nyingine. Siku zinavyozidi kwenda nikimtazama Hamza kuna mapungufu nayaona. Kuna mapungufu ya Hamza nayaona. Naiona kabisa pengine yeye ndo mchezaji akawa hatari kukaa benchi na Chamou Karaboue kuingia kwenye kikosi cha kwanza kupatna na Che Malone. Kwa hiyo Hamza ni mwache kwanza. Ana sifa ya kumweka huko, lakini kwa sasa bado sana. Acha niishi na Yusuf Kagoma, Jonathan Sowah na Pacome Zouzoua.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.